Kwanza nampongeza Alikiba. Nampongeza Alikiba kwa sababu ndio hiki nilichokuwa nakiongelea kwamba watu watakutafsiri kwa namna unavyojiweka, au sio bwana? Ukitaka kushindana ama ukitaka kuonyesha ukubwa lazima kuna vitu vile, yani kuna zile details kwamba bwana mimi ni mkubwa kwa sababu hii na hii na hii. Crown Media, yani hii TV pamoja na radio, nadhani ni wazo zuri sana kwa Alikiba. Kama amekuja kwa lengo la kutuletea habari Afrika Mashariki na Kati, ni wazo zuri kwa sababu wasanii bado tuko wengi. Amini, watu ambao tuna uhitaji na kufanya promotion ni wengi. Media hizi mimi nadhani wewe ni shahidi, unaweza ukawa na list hapo labda ya interview hata 5 6, wakati mngekuwa wengi zaidi wenda kila mtu angefanya moja moja na zote zingetembea kwa wakati. Kwa hiyo
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa meka safi kabisa. Moja kwa moja nime step in kwa mfanyabiashara Omera TZ, lakini pia ni msanii kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. So na ngoma zake ambazo anakanyaga kinoma noma na zinapatikana kupitia platform, nazungumzia mitandao ya kijamii kule, so zinapatikana kwa ukubwa zaidi. Lakini ukiachilia mbali hizi mishe mbanga ambazo anazifanya, ni moja kati ya mwanasocialist, yani maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye anatoa zile fact kuhusiana na yale matukio ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Leo tuna mengi mwanangu, ni kusitu endelea kuwa na sisi kupitia Njaro Media kwa update kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, bila kusahau YouTube channel. Ebana, Omera TZ once again, mambo vipi?
Oh, fresh mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawa mwanangu, Mungu anasaidia.
Okay, sawa, siku ambayo ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuitambulisha Crown Media. Kuna watu wengi walipata mialiko kutoka kwa Alikiba, ma CEO mbalimbali kutoka kupitia media mbalimbali East Africa pale, Clouds, EFM, sijui Azam, wengi ma CEO, nazungumzia wale wakurugenzi wakuu walipata mialiko. Lakini wengi walitamani kumuona Diamond Platnumz, mkurugenzi wa WCB Wasafi ama Wasafi Media, naye angekuwa ni miongoni mwa waalikwa kwa sababu ya jambo ambalo linakwenda kutambulishwa pale. Lakini finally over, Alikiba bwana hajaweza kumwalika Diamond Platnumz. Umuhimu wa Diamond Platnumz katika masuala ya media, Alikiba huoni ama tafsiri yako ni ipi?
Mimi nadhani huwezi kumwalika Mo kwenye kikao cha GSM. Yaani watu wanaenda kuongelea mambo yao ya Yanga, wanaenda kuzindua jambo lao la Yanga, afu sema umwalike Mo. It is shame. Ni aibu kwanza kwa sababu hizi taasisi zina mipaka, zina miiko. Umeelewa? Taasisi yoyote unayoiona ina katiba. Amini, wewe unaweza kama ni mfuatiliaji lazima ujue kuna utaratibu ambao mmejiwekea. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza ilikuwa ni jambo zuri kwa tension kwamba watu wanatamani kuona Diamond anaenda kuzindua redio ya Alikiba. Kwa hiyo wale watu ambao walitamani na hawakuona, sisi tuliwapata kwa sababu wao tulishawachukua kwenye hizo akili zao. Lakini kumwalika Diamond kwenye jambo la Alikiba sio vibaya, lakini kibiashara sio vibaya kibinadamu, lakini kibiashara linakuwa haliko sawa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona ni wazo zuri la Alikiba kutokumwalika. Na hiyo unajua Diamond Platnumz sio mtu ambaye unamwalika siku mbili, ni mtu ambaye amearrange utaratibu na mipangilio ya kitu anachotaka kukifanya. Kwa hiyo inawezekana alimwalika lakini akakuta tayari ratiba yake imefix vibaya maeneo hayo na hasingeweza kwenda. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba yote kwa yote ni ukubwa wa Crown utaonekana pale Alikiba jinsi atakavyojipanga, hata bila ya Diamond Platnumz kuweka ushirikiano wake pale, kwa sababu Alikiba amekuwa anafanya hit na ni mpinzani wa Diamond siku zote. Kwani huwa anamuita Diamond Studio? No, ni yeye afanye ubunifu wake, aendelee na shughuli yake, atafika mbali. Lakini kusema amwalike Diamond haiwezekani. Kibiashara haijakaa vizuri. Yes.
Okay, sawa, lakini tukiwa tunamaliza hapa kwa Alikiba, wakati jambo lile linaendelea, so aliweza kuzungumza na kudai kwamba Crown Media inakwenda kuwa ni media kwa ajili tu ya Watanzania wote, lakini sio media ya familia. Huu ni mmoja kati ya ujumbe ambao ulitembea sana kwenye magrupu mbalimbali, wengi wakidai kwamba inawezekana dongo kuelekezwa kwa Diamond Platnumz, ambapo wengi wanatafsiri kwamba Wasafi content zao nyingi zimebezi kwa upande wa Diamond Platnumz.
Kwa hili hapa ile kauli ya Alikiba kwa yale ambayo ameyazungumza, tafsiri yako ni ipi?
Mi nadhani kila mtu afanye ya kwake. Diamond Platnumz yeye ameamua kutengeneza taasisi yake katika misingi hiyo. Na mimi simaanishi kama na support kwamba Diamond Platnumz anafanya mambo kifamilia. Mimi nimezaliwa Wasafi. Mimi sio mtu wa Kigoma. Nyimbo yangu naweza nikakuonyesha hapa. Nyimbo yangu ina play Wasafi. Mimi sijazaliwa Kigoma wala sio ndugu wa Diamond Platnumz. Au sio bwana? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni miongoni tu mwa maneno, kama aliongea hivyo. Nitakuonyesha hapa nyimbo, nitakuonyesha clip ambayo imeruka, nyimbo inaitwa Vumilia, imeruka kupitia Wasafi TV. Nyimbo ni ya kwangu mimi, mimi sina undugu wote na Diamond Platnumz, sijazaliwa Kigoma, mimi ni Mjaluo. Au sio bwana? Kwa hiyo hilo kama yeye aliliweka hivyo, huenda ni kulingana na watu waliokuwa anawaambia. Na mimi nadhani kama anataka kwenda mbali zaidi aje tu kwa ajili ya kutuhabarisha, lakini akija kwenye hiki kiwanda kwa lengo la kushindana na Diamond Platnumz ni ngumu kushindana na Diamond kwa sababu ya aina ya investment ambayo Diamond ameiweka, ubunifu wa namna inavyoendeshwa Wasafi, taasisi nzima kuanzia kwa wasanii mpaka kwenye media mpaka kwenye kila kitu, umeelewa? Na Wasafi sio ya familia. Ukiona ameajiriwa pale ndugu wa Diamond Platnumz ni kwamba ana weledi na anachokifanya pale ana deliver, yani ana deserve, niseme hivyo, kutuletea habari. Ricardo Momo ni mtu ambaye mtu wa zandani, umeelewa? Kwa hiyo hajaweka watu kwa sababu ni ndugu zake, ni wana weledi. Mtu kama Baba Levo ni mtu ambaye ni wa Kigoma of course. Kwa nadhani hizo ndo miongoni mwa vitu ambavyo wao wanafikiria kwamba vimekaa kifamilia familia sana, lakini wewe kipindi kile cha kina Baba Levo kinaelimisha, unamuona kabisa anatuletea habari. Kwa hiyo haijakaa kifamilia, ila ameangalia weledi, nadhani ameangalia watu ambao wanaweza wakafanya vitu vizuri bila kujali wako ndani ya familia ama nje ya familia. Kwani Juma Lokole ni mtu wa Kigoma, ni ndugu yake Diamond Platnumz, lakini si yuko pale. Dida Shaibu si yuko pale, alikuwa Times FM, si yuko pale. Kwa hiyo ni swala tu ambalo watu wanapotaka kutengeneza jambo lazima unakuwa na vile vitu tunasema kuchomekea. Nadhani Alikiba hapo alichomekea kidogo ili utimu, si unajua tena mambo ya timu, lakini Wasafi haijakaa kifamilia, imekaa vizuri kabisa, watu tunapata fursa pale Wasafi na tunaipenda kweli kweli. Kwa hiyo Crown FM kama anatarajia kuiweka hivyo itakuwa vizuri zaidi, kwamba jamii itafikiwa bila kujali mtu fulani. Mimi nadhani tu namna alivyoleta message yake ndio hajaiweka vizuri, lakini mimi
Once again bana Omera sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kwa yale ambayo alikuwa akizungumzwa kuhusiana na tofauti kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ni kama vile story sasa hivi imebadilika, na wengi wakitafsiri kwamba amani ndio kitu pekee ambacho kimetawala kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Na tutakumbuka siku ambayo alikutana for the first time na kusalimiana, kwa sababu wanakutanaga sana ila hawasalimiani, ni ile siku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kualika kupitia iftari ambayo iliandaliwa Ikulu jijini Dar es Salaam, na tukaona picha mbalimbali ambazo alipiga Harmonize na Diamond Platnumz. Kwanza kupatana kwa Diamond Platnumz na Harmonize, kwa upande wako ulikuchukulia katika upande gani?
ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa misingi kwamba sisi wasanii ama tu hata jamii hata familia kwa ujumla, support ni kitu kizuri sana. Kuwa na timu yenye watu makini ni kitu kizuri sana. Unapomkosa mtu kama Diamond Platnumz kwenye timu yako ni hasara. Yaani kwenye maisha yako kama umemkosa Diamond Platnumz na ulikuwa na access ya kumpata, ni hasara kubwa kuliko hata fedha, au sio? Kwa hiyo kupatana kwao, mimi nadhani hii ni faida kubwa sana kwa Harmonize. Mimi toka mwanzo huwa toka Harmonize alivyotoka WCB nimekuwa ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa kama simkubali, kwa sababu mimi ninathamini sana mtu anayekusaidia. Unajua mtu anayekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake ni kwamba ametimiza sehemu ya ndoto zako. Kwa ikifika hatua wewe sasa unaanza kujiona like umegrow, umekuwa mkubwa, sasa huyu mtu na nini na nini. Binafsi, siwaongelei watu wengine, binafsi mimi huwa hilo swala linanikera, linanikwaza, na ndio maana kabisa nilileft upande huo na nilikuwa sipendi of course. Lakini kurejea, kusalimiana, kuonyesha furaha, ile ni swala zuri. Diamond Platnumz, ndio maana mimi ni mtu Diamond namkubali. Ni mtu fulani hivi. Yaani amini mimi sijawahi kukaa naye hata masaa matatu, lakini hemu ona ninavyomhadisia.
Vipi kwa mtu ambaye amewahi kukaa naye angalau hata lisali moja, wana share ideas, wanabadilishana mipango pale, wanaambizana vitu. Yaani mimi na imani nikikutana na Diamond Platnumz nakaa kimya namna hii, siongei, nasikiliza tu, na gain na gain na gain. Pale una gain, unapata vitu vingi. Kwa hiyo Harmonize kumkosa Diamond Platnumz kwenye watu wake ilikuwa ni hasara kubwa, na Mwenyezi Mungu Bwana ni mkubwa, naona ameamua kumuhurumia Harmonize kwa sababu mimi na imani kabisa angepotea. Yaani wewe huwezi kutoka nje ya WCB, ukatoka pale WCB ukatoka nje ukasema utaenda kupambana miaka yote. Misingi, roots, mizizi ambayo ameshaiweka Diamond Platnumz kwenye tasnia ya habari, tasnia ya muziki na fan base alionao, lazima tu utachoka, au sio bwana? Nadhani hivi hii ni fact kwamba fact imekaaje kwamba Harmonize alivyotoka WCB alienda kuanzisha record label, sijui music label, sijui nini, sijui kundi la muziki, sielewi, lakini alikuwa na wasanii pale. After time yalimshinda. Hatuongei kwa ubaya, lakini yalimshinda. Kumiliki wasanii ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu, ndio maana yeye aliona like ni swala tu rahisi, amekaa pale WCB, tumemjua. Mimi nilikuwa simjui Harmonize, nimemjua kupitia Diamond Platnumz, na sio mimi tu, 100% ya Watanzania. Kama sio Diamond Platnumz hakuna mtu angemjua Harmonize, au sio? Kwa hiyo kupatana kwao, narudi pale pale kwamba alivyotoka alizingua, lakini kupatana kwao ni vizuri, kutoa vinyongo ni vizuri. Yani kuna wakati mwingine usilazimishe chuki na watu ambao unaona kabisa watakuwa na faida kwenye maisha yako, au sio? Ndio maana mimi hata tulivyokuwa tunaiongelea Crown, sijaisema kwa ubaya kwa sababu sijui kesho, au sio bwana? Yaani unatakiwa utengeneze team, uwe na teamwork, uwe na watu ambao ni faida kwako. Kuwa na Diamond kwenye timu yako ni miongoni mwa faida kubwa sana. Yes.
Yes bana, tunageuka upande wa pili na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na timu nzima Wasafi sasa hivi wapo Pangani kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge, na jana walikuwa wanafanya show na tuliona mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalijitokeza pale, lakini kubwa ni kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa ikitrend kuhusiana na Zuchu kushindwa kukanyaga maji na ikamlazimu bodyguard kuweza kumbeba na kumpeleka kwenye ile boti maalum kabisa ambayo iliandaliwa kwa ajili ya wasanii. Maneno yamekuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii. Diamond alikuwepo, kwa nini Diamond asingembeba Zuchu? Hii ndio ilikuwa debate pale. Ulitazama ile video?
Kwanza video nimeiona na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazingatia sana uweledi kwenye taasisi tofauti tofauti. Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mfanyakazi wake. Nishaliongea sana, nitaendelea kuliongea. Habari za mapenzi mimi nadhani hayo waga ni mambo personal. Kwa mimi hayo kwanza sijawahi kuyatambua hayo mahusiano, wala mimi sio miongoni mwa watu ambao ni muhimu sana kutambua mahusiano ya Diamond Platnumz. Lakini Wasafi kwa ujumla wake ni taasisi. Zuchu ni wasanii walioko pale chini ya Wasafi Lebo, au sio? Kwa hiyo bosi kumbeba mfanyakazi imekaje? Kwa hiyo Mbosso angeshindwa kuvuka pale, Diamond angeenda kumbeba, au D-Voice, kwa sababu tena D-Voice mwenyewe yule kilo 2, Diamond angeenda kumbeba pale. Hiyo haijakaa vizuri. Ni ndio maana ya taasisi. Kuna kuwa na watu bodyguard, mlinzi wa mwili. Yani yeye anatakiwa.